Bado mambo ni mazuri sana na mimi nawakaribisheni katika hatua ya tatu ambayo tunajiandaa kwa ajili ya kuitazama mara baada ya kumaliza hatua ya pili. Inaitwa Mbwa wa Fatma. Shiganga Professional, bado niko sambamba na wewe nikihakikisha kwamba unapata kitu roho inapenda katika hatua ya tatu ya hii series nzuri kabisa ya Kifilipino. Bila kupoteza wakati, hii hapa hatua ya tatu ya Mbwa wa Fatma kutoka katika kampuni ya GMA Drama, ikiwa imeungana na mimi kwa pamoja tunawaleteni hatua ya tatu. Lakini kabla hatua ya tatu hatujaianza rasmi, tujikumbushe kwanza machache katika mengi yaliyopita kutoka kwenye zile hatua tulizomaliza kuzitazama.
Mga
Hao ni maanswangi, mashetani, Popo Bawa wamevamia katika kile kijiji na tukaona wamemteka yule binti ambaye alikuwa ni mjamzito, na mwisho wa siku akachukua nafsi yake, na kesho yake mwili wake ukaonekana ukiwa katika ule mto.
Ikaw kanina pili mo. Kailanman hindi na naisip.
Jamaa aliumia sana, kuta mke wake akiwa ameshawawa yu katika ule mto.
Ipaghihig. Ayun yun.
Ayoko maging mana sigit pang karapatan.
Kuna binti mwingine huyu hapa anataka atoroke,
At hindi ako
akaruhusiwa kutoroka.
Buhat ka ng mga taong nangangailangan!
Huyu bwana alimlalamikia sana Yesu, mbona ameshindwa kumsaidia mpaka mke wake ameuawa.
Hindi ba't
Taarifa wale maanswangi, wale mashetani wakazipata ya kuwa yule binti ametoroka katika kambi yao, inabidi atafutwe haraka iwezekanavyo na kurejeshwa ndani ya kambi.
Balik ka sa ating gruta. Kung hindi tayo matatak...
Huyu bwana alipambana na yule Answangi ambaye alikuwa anataka amchukue yule bibi kumrudisha katika kambi. Tumeishia hapa katika hatua ya pili, na hapa rasmi hatua ya tatu tunaianza na sauti safi kabisa ya kwangu mimi mwenyewe Shiganga Professional. Popo Bawa Answangi. E bwana we, huyo Answangi amepandika fresh, hali mbaya. Hao wengine wanasikilizia wakiwa katika kule angani, wanataka kujua nini kinachoendelea. Wanataka kujua mwenzao amefanikiwa kumchukua binti au la. Hawa ni Popo Bawa. Lakini baada ya ukimya kuwa umezidi, ilibidi waende kujua kulikoni tena, nini kimemsababisha mwenzao kuchelewa kuja.
Miss?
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 Miss, gising!
Miss, amka.
Ay ka pa naman eh. Miss?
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 Miss? Binti kazimia, ikabidi yamtoe hapa akiwa amembeba. Hajui ni kwa nini binti alikuwa anatakiwa kuchukuliwa na wale maansongi ambao yeye alikuwa akiwatafuta, kwa sababu au ndio waliomuua mke wake, alikuwa mjamzito. Wale mashetani walifika eneo la tukio, wakamkuta mwenzao akiwa na hali mbaya. Akaulizwa nini kimetokea, yuko wapi huyu msichana?
Si Luwalhati!
Kuna binadamu ameondoka naye, na binadamu kanishambulia mimi,
Laon! Huli! Pero may tumulong sa kanya!
nimeshindwa kukabiliana naye, amenishinda na ameondoka na huyo binti, tena muda sio mrefu ameondoka sasa hivi.
Laki! Sino siya?
Huyo binadamu nani kwanza? Huyu bwana hajaendelea kuongea mengi, maana hamjui yule binadamu aliyeweza kupambana naye. Pale pale aliteketea yule Ansongi. Inaonekana yule binadamu sio mchezo mchezo.
Hanapin ninyo si Luwalhati.
Huyo binadamu inabidi atafutwe haraka iwezekanavyo.
Halugugin Ulok.
Na huyo msichana anatakiwa arudishwe kambini haraka.
Hindi siya maaaring makatakas.
Mpaka kufikia kesho ameshapatikana.
Ako?
Tumeelewana? Sawa. Huyu akapigwa na bawa kwanza. Unajua kwa nini? Huyu ndio aliweza kuruhusu yule binti akawa ameondoka kule kambini. Maana sasa naambiwa ni uzembe, yani mpaka binti anatoroka. Ina maana ni uzembe wa hali ya juu.
Mag-uusap pa tayo, Ruka.
Hakikisha Kwamba binti tunampata haraka iwezekanavyo mpaka kufikia kesho. Tumeelewana? Mpaka kufikia kesho binti atakiwa amepatikana.
Takot sila sa bawang.
Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi.
Hindi sila takot sa bawang.
Lakini hawa viumbe mimi nawafahamu. Anamwambia viumbe anawafahamu. Ye mwenyewe ametoroka kule alikokuwa ametekwa nao viumbe. Popo Bawa, Anthony. Sasa wao kunako anga wanaangaza kila mahala
Malakas ang pang-amoy ng mga manananggal.
wakimtafuta.
Pero malakas ang amoy ng mga bawang.
Anamwambia kwamba mimi nilitoroka, lakini nashukuru kwa sababu umenisaidia, acha niondoke.
Nagagawa nitong amoy ng dugo na gusto lang.
Mimi sinaenda wapi? Naenda kutafuta maisha mengine. Sitaki nikae hapa nikuletea matatizo.
Sino ka at bakit ka hinahabol ng mga manananggal?
Naomba kwanza uniambie ni nani?
Matawag yan Laon, hindi namin siya nakita.
Yaani anataka mjue kiundani zaidi ni nani na kwa nini wale Ansong wanamhitaji.
Isa lamang tal.
Kwa series hii nzuri kabisa ya Mbwa wa Fatima na nyinginezo nyingi ambazo mimi nimeweka maneno matamu ya lugha ya Kiswahili ikiwa kama unazihitaji, kama vile Wake Watatu, Vita ya Wajane,
Hindi pang manananggal.
Ba kasi siya hinahanap ng Laon?
kuna Royal Blood na kuna My Guardian Alien, bila kusahau Mzimu wa Pacha.
Tinalikuran niya at higit sa lahat dapat sa kapangyarihan.
Unaweza ukazipata series hizo za Kifilipino popote pale ulipo kwa kunipigia simu mimi kupitia 06 5528 45 76. Zinakufikia hapo ulipo bila wasiwasi wote ule.
Bilang kapalit na
Hii ni hatua ya tatu, inaitwa Mbwa wa Fatma.
Ito, ang asawa ko.
Tazama, hii ni picha mke wangu.
Katulad mo, naging biktima rin siya ng mga
Mke wangu alichukuliwa na kesho yake nikakuta akiwa ametupwa katika mto, wamemuua.
Yun lang.
Huyu mtu ushawahi kumuona mahala? Akakumbuka aliwahi kweli kumuona akiwa amekamatwa na wale maansongi, na baadaye wakachukua nafsi yake maskini.
Ikinalulungkot ko ang iyong kawalan.
Kaya ganun lang ang galit ko sa kanila.
Natamani kujua nani alihusika nayo yote,
Pinatay nila yung mag-ina ko.
maana mke wangu alikuwa ni mjamzito.
Sila.
Nilitakiwa kuitwa baba hivi karibuni.
Ay, mga demonyo! Mga demonyo!
Ama shetani lazima niwaue. Nasema lazima niwaue. Huyu binti hakusema kama anamjua.
Nalalapit na ang pagsikat ng araw. Alam mo bang kamatayan ang naghihintay sa sinumang manananggal?
Ni muhimu sana kupatikana huyu binti.
Sarili niyang katawan.
Popote pale alipo anatakiwa arejeshwe hapa kambini.
Makabalik sa iyong katawan.
Na huyo binadamu aliyepambana na mwenzetu na akamuua, lazima naye apatikane.
Parang awa mo na, ayoko pang mamatay! Yun lang ang pinapangako ko.
Lawama zote zilikuwa za huyu binti ambaye ndiye alikuwepo na uzembe umefanyika kwake, na mwisho wa siku yule msichana akawa ametoroka katika hii kambi.
Luwalhati sa kanya. Ito Kanlaon, bigyan mo lang ako ng pagkakataon.
Sasa anajitetea.
Parang awa mo na.
Anasema kama vipi tumwache akaendelee kufanya maisha yake tu, tutangika bure tu, tufanye mambo mengine. Hapana,
Pagbibigyan kita.
sitaki yeyote anipinge.
Ngunit kailangan mong tuparin ang lahat ng mga ipinagyayabang mo.
Lazima arejeshwe katika hii kambi haraka.
Dahil kung ako naman ang siyang tutupad sa aking ipinangako, na kamatayan ang aking igagawad sa iyo.
Kiongozi anasema lazima yule msichana arejeshwe katika hii kambi.
Pasensya na lang. Medyo nadala ako.
Na ndio maana ukataza na wewe usiondoke usiku huu.
Ano?
Watakukamata na watakuua kama walivyomuua mke wangu. Sawa?
Lourdes.
Unaitwa nani? Naitwa Lourdes. Na picha mke wangu.
Ako naman si Anton.
Mimi naitwa Anton. Binti anaitwa Lourdes, na anaitwa Anton.
Baka hinahanap ka na ng mga magulang mo.
Patay na ang mga magulang ko.
Binti anachechemea, lakini ndio hivyo, alikuwa anataka aondoke akiwa anachechemea. Atapambana mbele ya safari huko kwa huko, lakini jamaa anamzuia kulingana na hali alikuwa nayo, hapasi kwenda, kwanza atulie, atakapopona ndo aweze kuondoka. Lakini mwisho wa siku binti akaelewa.
Hindi ko alam kung paano. Bakit patuloy niya tinatanggihan ang kanyang tunay na pagkanilalang?
Walimsihi kiongozi wao, kwa nini wasifanye mambo mengine?
Napakatigas.
Kwa nini waendelee kumtafuta tu binti ambaye baadaye anaweza kuleta matatizo kwao?
Hindi naman kami
Kwa sababu watamtafuta, watapoteza muda, wakati muda huo walipaswa wafanye mambo mengine ya msingi.
nagpakilala. Noon pa man, alam na niya kung gaano kahalaga ang papel na kanyang gagampanan sa lahi ng mga manananggal.
Kwa nini huyo msichana unamhitaji? Na walikuwa naye hapa na yeye mwenyewe alitoroka. Kuna sababu kubwa sana.
Alam niya kung gaano siya ka-espesyal.
Nimesema kwamba yule ni mtu maalum sana kwetu sisi. Anatakiwa apatikane kwa gharama zozote zile.
Siya na lang. Bumili lang ako ng pagkain sa palengke.
Maisha yaliendelea huku Anton sasa anamletea Lourdes.
Lourdes! Gawa mo!
Lourdes, vipi?
Kailangan ko kasi umalis dito eh.
Lakini acha tu niondoke.
Buti kung di ako manatili dito.
Naona kama nitakupa shida sana mimi kuendelea kubaki hapa.
Na, kailangan ko lang makalayo sa lugar na to.
Nitakupa mzigo mkubwa sana mimi kuendelea kubaki hapa. Hata kutembea hawezi, anachemea mara dondoka chini. Anaitwa Lourdes.
Hindi mo pa yata kaya. Halika.
Nimekwambia kaa kwanza upumzike, utakapopona ndio uondoke. Acha jeuli, acha ubishi Lourdes.
Kami ang ating uri sa pag-iengganyo ng mga tao na sumailalim sa lakas ng kapangyarihang itim.
Alimsina kumwambia aache ubishi, arudi ndani, apone kwanza then aondoke.
Walang mananang ilang.
Nilang ko si Luwalhati.
Asilazimishe.
Kakasani pa lang namin mag-asawa sa pwersa ng kadiliman. Isang kababalaghan na mabuo siya sa aking sinapupunan.
Bukod tanging si Luwalhati.
Nachokuwa nimeamua mimi ndio hicho, na sitaki yeyote yule anipinge.
Ngunit bago siya maging ganap na manananggal,
Mnajua huyo binti ana thamani gani hapa?
kailangan boluntaryo
Thamani yake ndiyo inatusababisha sisi tumtafute kwa udi na uvumba.
man. Kanlaon, hindi ko na kailangan ipaalala sa iyo kung gaano kahalaga na mahanap at mabalik si Luwalhati.
Thamani yake yule binti ni kubwa sana kwa hawa watu, hawa viumbe ambao ni mashetani.
Ng ating
Sigurado na pilayan ka nang bumagsak ka sa lupa.
Basi alimtibia katika eneo lile la mguu alipokuwa ameumia.
Pero kailangan ko na talagang umalis dito, Anton eh.
Antoni, sitaki nikupatie majanga mimi ujue.
Imposibleng mailalakad mo yung paa.
Sasa utaondokaje ukiwa katika hali kama hii?
Ipilit mo.
Hapo ulipo unachechemea.
Ka makakalayo. Maswerte ka kung aabot ka dyan sa labas ng bakod eh.
Huwezi kufika hata kule, hata kama ukutana na wale maanswang watakuua tu bure, hautaweza kukimbia.
Tahan,
Tulia kwanza basi.
bakit di ka na lang kaya manatili dito?
Japo mimi niko peke yangu hapa.
Kung
Utanifariji kwa kipindi hiki.
huwag ka mag-alala, hindi naman kita istorbohin eh.
Na utakapopona basi utaondoka.
Kwarto, pwede naman ako
Mimi ndio nimekubali. Kama utanisumbua it is okay. Nitapambana kwa ajili yako.
Hindi ako masamang tao.
Lakini siwezi nikakuruhusu ukaondoka. Itakuwa sio fair hiyo. Nini kitakachotokea katika hatua ya nne ikiwa ni baada ya kumaliza kuitazama hatua ya tatu? Hii hapa inaitwa Mbwa wa Fatma.